Hii ni Maganga TV.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mjini Kisiwani Unguja kimezindua rasmi kampeni maalumu inayolenga kuhamasisha wanachama wake hususan vijana kuandaa mkakati wa ushindi katika uchaguzi mkuu mwaka 2025. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo iliyopewa jina Vunja Ukimya, Ungana na CCM, Ushindi Lazima 2025 katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil huko Kikwajuni mjini Zanzibar. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo, mjumbe wa kamati kuu ya CCM Mohamed Aboud Mohamed, ameelezea namna kampeni hiyo ilivyo na maslahi makubwa kisiasa kwa chama hicho.
Tunataka tusitake, CCM ndiyo jahazi yetu inayotuvusha wana CCM na wananchi wa nchi. Kwa hiyo madhubuti wa Chama cha Mapinduzi ndio uhai wa nchi. Wengine watakuja watakuwa na maneno mengi, lakini uzito wa mambo, shida za wananchi wa nchi hii, mafanikio yao yako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wajibu wa Chama cha Mapinduzi kuimarika kila siku ni kazi ya wanachama kuimarisha chama chetu. Kwa hiyo kazi iliyo mbele yetu wana CCM sote wa wilaya hii ya Mjini na wilaya zingine zote ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi za chama. Na moja katika kazi za chama ni vikao vyetu. Lazima vikao vya chama, katiba na mengine muhimu, tukae tushauriane mambo. Hata kwenye kujibu hoja, ndugu zangu, mkishauriana mnaziweka vizuri zaidi kuliko hoja ya mtu mmoja mmoja. Vikao ndio uhai wa kwanza wa chama chetu. Lakini lingine, na makamu mwenyekiti wetu anazungumza sana, ni suala la chama kujitegemea. Tunao wachumi ndani ya chama chetu, tunao watu wana uwezo mkubwa ndani ya chama chetu, tunao watu wanaweza kubuni mambo na miradi ya chama, chama kikaiwezesha kikubwa zaidi kiuwezo. Tufanyeni kazi hiyo. Huwezi kuendesha chama bila fedha. Nataka mafunzo, nataka vifaa, vitendea kazi. Lazima tujenge chama chetu vizuri kiuwezo, kiuchumi. Kwa hiyo tushirikiane na tumsaidie makamu mwenyekiti wetu katika kuhakikisha kwamba chama tunakijenga kiuchumi. Na nyinyi vijana mnao uwezo huo, naamini tunaweza kufanya kazi kwa upana zaidi, tukaweza kufanya vizuri, kutengeneza uwezo mkubwa zaidi na tukajitayarisha kwa mambo yetu yote yakiwemo ya uchaguzi mapema, na fedha zikazalikana ndani ya chama chetu. CCM oye! Jengine muhimu kwa chama ni kwenda kutafuta busara za wazee wetu. Wazee wetu wameongoza chama hichi muda mrefu, wana uzoefu mkubwa na mawimbi makubwa yamepita mikononi mwao. Wanajua ya leo, wanajua ya jana, na wanajua yatatokea nini mbele. Nendeni mkawaone, mwasikilize mawazo yao. Tunamshukuru sana Mzee Haji, tuko naye leo hapa, ana wazee wenzake wapo. Nendeni mkawaone, mwapitie wanachama, mzungumze na wanachama, ndio kujenga mori na nguvu ya chama. Sasa tunaanza kuvunja ukimya kwa kuvunja kweli. Twende tukaone wanachama, tukaongee nao, tusikize maoni yao na tuyatekeleze kwa vitendo. Ni haki ya kila mwanachama kutetea Fursa wanachama wajue yanayoendelea, wajue mtazamo wa chama chetu na tuwashirikishe katika kufanya kazi hizi za chama, na wote wawe tayari ikifika wakati wa uchaguzi wasimame mbele kufanya shughuli za uchaguzi. Tunataka wanachama wetu, wapenzi wetu na wananchi wote wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Na mimi naamini kwa mazuri yanayofanywa na busara tulizonazo ndani ya Chama cha Mapinduzi, tutafikia mahala pazuri, tutafanya kazi nzuri ya kuimarisha chama chetu na kushirikiana pamoja tukajenga nchi yetu. Naelewa kwamba katika kufanya mambo hasa ya uongozi wa nchi zinakuwepo changamoto. Kwa hiyo changamoto nazo tuzizungumze, tuzipatie ufumbuzi. Mwana CCM hatakiwi kulalamika. Mwana CCM alipo popote ni kiongozi, nimesema anatakiwa aoneshe njia, atoe dira ya mafanikio ya kuondosha changamoto. Mwana CCM anapoona ipo changamoto, wajibu wake ni kwenda kwenye uongozi wake wa chama, kwenye tawi lake, kwenye shina lake, wakayazungumza wanayaona ni changamoto, ili tupate ufumbuzi mzuri, tushauriane vizuri, tuendeshe nchi yetu kwa furaha na salama. Baada ya kusema haya, sasa natamka rasmi kwamba tunaizindua rasmi kampeni yetu ya Vunja Ukimya, CCM ushindi lazima, mwaka 2025. Asante.
Awali katika risala yao, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mjini kimefafanua malengo makuu ya kampeni hiyo.
Ndugu mgeni rasmi, dhana kubwa ya vunja ukimya ina mambo mengi. Tuna changamoto za wenyewe kwa wenyewe, na chama hichi ipo ibara ya 7 inasema kujikosoa ni wajibu. Sisi watu wa mjini tumeona hilo. Kwa nini tusikae pamoja tukakaa tukakosoana? Halafu na changamoto hizi ndogo ndogo, sio lazima aje mwenyekiti wa taifa au makamu mwenyekiti. Tumewapa majukumu mazito ya kuitekeleza ilani. Kama hivyo tumewapa majukumu mazito ya kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi wilaya mjini, tukasema tutabeba jukumu hili. Vitu vidogo vidogo, changamoto ndogo ndogo, tutakaa wenyewe kwa wenyewe na kusema sasa tutatatua kwa amani, kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Tutakaa kwenye vikao, kwenye mikutano kama hii ya wenyewe kwa wenyewe, tutatatua changamoto.
Hii ni Maganga TV.